Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Ni mimi jamani, mrembo na mwakilishi wa kina watu wa Malindi, Amina Laura Mnyazi, na leo tuko hapa kumpigia debe Harrison Garama Kombe. Na nyinyi nawauliza watu wa Marafa, mutampitisha nani Harry Kombe ama munasemaje? Muko na mpango wa kando? Muko na mpango wa kando? Na mimi kabla sijaalika wenzangu, nataka niseme hivi. Kama kuna mtu ambaye anataka ubunge wa Magarini, wacha tuangalie track record ya maendeleo ya kila kiongozi aliyoyafanya. Si ni hivyo? Kama ni Harry Kombe, tunajua aliposhika usukani kama kiongozi, shule zilikuwa ziko ngapi? Shule ilikuwa ni ngapi? Ni Harry Kombe peke yake ambaye ameweza kujenga shule zaidi ya 30 hapa ndani ya Magarini Ward. Tukienda ule upande wa pili, yule ambaye anashindana na Harry Kombe amekuwa MCA miaka 15. Amekuwa MCA kule Adu, ndivyo ama sivyo? Amefanya lipi la ajabu kule Adu mpaka ameacha kiti kidogo, ati saizi anajiona ana mbavu za kuja kung'ang'ania kiti cha ubunge. Kama kile kiti kidogo kilikushinda, hiki kikubwa nacho hautakiweza. Na watu wa Magarini hawana muda wa kupoteza. Wameketi bila kiongozi kwa muda mrefu. Tunataka mtu ambaye ako na ujasiri, ako na ujuaji wa kuendelea kufanya hii kazi. Na mimi watu wa Magarini, kwa kumalizia niseme hivi. Saizi kura ni tarehe 27. By the time Harry Kombe anaapishwa, kwa kuapishwa kwake na kuanza kufanya kazi ni mwezi wa pili mwaka ujao, si ni hivyo? Kwa sababu bunge la kitaifa saizi linakwenda kufungwa mwezi wa 12. Kwa hivyo yule ambaye anashindana na Harry Kombe saizi, hamuoni ni kama ambaye anapoteza pesa zake? Atakuwa mbunge kuanzia mwezi wa pili na mwaka ujao mwezi wa 10 kama saizi ama 11, campaign za 2027 zimeanza. Atakuwa amepoteza pesa ama hajapoteza pesa? Tutakuwa tumepoteza wakati ama hatujapoteza wakati? Na ndio maana sisi ODM tunasema ya kwamba tumpatie Harry Kombe aendelee na nini? Tumpatie Harry Kombe aendelee na nini? Tumpatie Harry Kombe aweze kuendelea na ile kazi ambayo alikuwa ameanza, aweze kurecover ule muda wote ambao ulikuwa umepotea. Na sisi tuko, gavana yuko, serikali kuu iko, tutashikana mkono ili tumuunge Harry Kombe mkono. Nichukue fursa hii niweze kumwalika mrembo mmoja ambaye anatoka kule sehemu za Garissa. Msichana huyu, msichana mdogo mdogo, msichana mchanga mchanga.
Kukatishwa tamaa usiruhusu. Mwanamke ni mtu na nusu. Kurudishwa nyuma usiruhusu.
Salamu alaikum. Wana Kilifi, hamjambo? Mko salama? Niko na salamu kutoka watu wa Garissa. Mmepokea? Na wamenituma na message moja, wamesema nikija hapa niwaambie kura ni kwa nani? Harry Kombe wa nani? Harry Kombe wa nani? Nikisema Harry Kombe mnasema wachungwa. Sawa? Harry Kombe! Harry Kombe! Lazima tusimame na chama, si ndio? Especially saizi kama sisi tuko bado tuna mourn party leader wetu aliyetuacha kwa heshima yake, tusimame na chama to make sure kila mtu mwenye anakuja kiti ni mtu wa nani? Wa ODM, si ndio? Na ODM hailetangi watu hawafanyi kazi. Si mnajua venye chama iko? Chama inaleta watu wenye wanatia bidii kama mbunge wenu, si ndio? Mkiona hapa Gladys Wanga mchapakazi ama si mchapakazi? Gavana wenu mchapakazi si mchapakazi? Msichana wenu mdogo mbunge hapa Amina Mnyazi mchapakazi sio mchapakazi? Mheshimiwa Amina Fatuma kutoka Migori mchapakazi si mchapakazi? Gavana wetu Abdul Swamad mchapakazi si mchapakazi?
Sasa ODM italeta nani? Mwenye kufanya kazi na kusimama na watu, si ndio? Aya, kura kwa Harry Kombe wa Chungwa. Asanteni sana, na nimeleta salamu ya watu wa Garissa.
Jamani, si mrembo apigiwe makofi. Nichukue fursa hii kuweza kumwalika my twin sister mwenye ambaye anatoka Migori. Huyu twin sister yangu ambaye anatoka Migori. DJ, mweke ngoma huyu mama.
Ane jawaya mamino chieng'inda. Ane jawaya mamino kotho dejo. Kendo jawaya mamino kotho dejo. Ane jawaya mamina chieng' yawa.
Hiyo wimbo haingii, hiyo wimbo haingii. Ukiweka wimbo ya Kijaluo unaweka wa baba. Jakom ji dwari, weka hiyo.
Raila kanyo chionge agwambo ji ywak miwuoro baba baba. Gimomiyo awero wuod Odinga kamano ang'o jomoko penja wer Raila ni.
Asante sana, asante sana.
Raila in e juok thum awuonya lego thich oromo wi.
Asante sana. Wanachungwa oye! Hapa tumekuja tuwakilishe chama kikuu, chama cha baba. Hawa ndio Wamijikenda, ndio nyinyi, ndio nyinyi, jamani, ndio nyinyi. Nahurumia sana, sababu kuna wakati tulikuwa mkutano na gavana wenu na mbunge wenu huyu hapa, wakati kimutu kilikuwa namba 2, ule tulimtoa kwa kiti, alikuwa akiitwa nani? Alikuwa akiitwa nani? Alikuwa anaitwa Munyoro. Alikuwa aibu wa rais, sio naibu, alikuwa aibu wa rais. Katika mkutano huo rais akaongea, akasema, na je Magarini? Akaamka akasema, Magarini ni Wamijikenda, ni watu 2.5. Nyinyi aliwaita watu 2.5. Huyu gavana wenu akaamka kumpiga kofi, akashikwa na askari. Huyu mbunge wenu akaangusha hilo meza, kukaribika mkutano na wahurumia. Nyinyi ni watu 2.5 nyinyi. Hata kama ni kudharau Wamijikenda kiwango gani mpaka uambie wako 2.5 wala hawana shares katika hiyo serikali. Leo hii amekuja hapa eti amesimamisha mtu na chama chake, chama cha kifarao, chama isiyokuwa na misingi yoyote, chama cha kabila nusu, si hata kabila nzima, sababu Wakikuyu wengi wamekataa hiyo chama. Ako na watu 2 3. Leo hii amejua nyinyi mumetosha kumpigia kura, na alisema mko 2.5. Mutampa kura? Mjue mukimnyima Harry wa Chungwa, mumempa ndugu ya Farao kiti. Mtakula meza moja na Farao. Kenya ni nchi moja, makabila yote wako kwenye serikali. Hakuna kabila lililo kubwa kuliko kabila nyingine. Na sisi wote ni wa Kenya, nchi ni yetu sisi wote, si kweli? Huu wimbo ninaimba, oh, sio wimbo, ni maombi. Namuomba Mungu Baba ailinde nchi yetu. Ewe Kenya mama yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu. Hii nchi tunaipenda sababu hatuna nchi nyingine. Na hatutakubali madharau, kudharauliwa heti tuko wachache. Hata mimi kule ninakotoka alitusi kabila yangu akasema tuko wachache, lakini kwetu hata kusimamisha mtu hawezi akajaribu. Sisi ni simba la baba, tuliuonja ule mkono wa baba. Sisi sio wa kuchezewa na nyinyi msichezewe. Mimi nitoke Migori, imenichukua siku 3 ili nifike hapa.
Ili niwahakikishie ujumbe, ni uchungu ninao watu wakiitwa wachache. Na tutaisafisha nchi hii, tuonyeshe wachache wako na sauti na hakuna wachache mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kijana huyu Harry Kombe wa Chungwa, kwa uchache wako na 2.5 yako ulioitwa na meza uliyoigeuza na wewe kofi gavana ulioipiga, tutahakikisha kijana huyu amerudi kwa kiti chake. Na mimi nitalala hapa mpaka siku atakapotangazwa. Akishatangazwa kwa maarifa, sijaoleka, mnipe jikoni na bakia hapa. Mumekubali? Huyo huyo aliyewaita nusu, huyo huyo wakati baba Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu amweke palipema peponi, alipokuwa kitandani anaugua, alimcheka baba akasema, huyo mtu akifa mimi nitachinja ng'ombe zangu 40. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sio mapenzi yake wala amri yake, Mwenyezi Mungu akasema, njoo kwangu Raila, wakati wako umefika. Alicheka, akafanya sherehe, akasema huyo Mjaluo alimuita baba. Juu ya mauti yake akamcheka tena, akasema sasa umekwenda, hakuna maendeleo tena itakuja Nyanza. Huyo Farao sio Farao. Alaaniwe silaaniwe? Mtampa kura, mtamnyima? Mwenyezi Mungu, umesikia maombi ya watu wa Magarini. Wamesema kamwe hawakai na Farao, na kuomba Mungu wa imani muondoe huyu kijana awe Musa kati ya hawa, alete maendeleo hapa na udogo wao uwe ukubwa mbele yako Mwenyezi Mungu. Wamama mpo? Mnamuona Gladys Wanga, mama mwenzenu. Huyu mama ako na vita. Kuna watu ambao hawamtakei mema, lakini nyinyi wamama ndio Mungu aliwaumba akasema mtazaa Yesu bila mwanaume. Huyu mtoto wetu, huyu mwanamke mwenzetu, tumfanyie dua, Mwenyezi Mungu amuinue kwa kiti hii na mweke ya ukubwa zaidi. Sema amin. Huyu gavana wenu shida hapendi kuoa mke wa pili, nimejipendekeza amekataa. Lakini ni mchapakazi, si ni mchapakazi? Sasa huyu gavana wenu ni chipukizi, ni kijana mdogo, mumpatie gavana 2 terms, alafu hiyo ingine si tumsongeshe kwa kiti ya juu, kwa sababu ni mwanachungwa. Tukimalizia, ni wangapi watampatia Harry Kombe wa Chungwa kiti? Asanteni na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Fatuma, si mmesikia maneno mazuri hayo? Mama anafaa huyo ama hafai? Sasa kwa sababu siku hizi kuna yale mazungumzo ya wazee na kuna yale mazungumzo yetu sisi majenzi. Hawa majenzi wameomba ya kwamba wanataka nyimbo moja wa dansi na Amina na Fatuma. DJ weka kitu hapo, hebu Gen Z kujeni hapa. Tushuke. Kujeni hapa.
Tukaomba tufike inshallah. Binadamu anapanga, shetani anapangua. Alhamdulillah tumefika mashallah. Ah, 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 mashallah. Binadamu anapanga na Mungu anaamua. Alhamdulillah tumefika mashallah.
Adadaaraylayska iyo nuurka dushayda dabiibay.
Haya, asante, asante. Nichukue fursa hii saa hizi kuweza kumwalika yule bwana harusi.